Kama mnavyoona yani hiyo hapo hiyo. Hiyo ndo classic. Chuma kimebeba wasafiri kutoka Bongo yani, au sio? Kama mnavyoona yani. Umeona dude hilo. Oyo sana tu. Bwana Lokonda yule pale, au sio? Nakubali, nakubali. Oyo, wadau wameingia bwana. Wadau wameingia, watafutaji wameingia, wafanya biashara wameingia, au sio bwana? Kama unavyoona kazi kazi, niko hapa nimekuja kumpokea ndugu yangu, au sio bwana? Nimpe somo yani la Afrika Kusini kukoje yani. Huyu ndo anaingia kwa first time yani fresh wanasema, au sio? Madereva hapa hawajaleta uchizi barabarani, fresh kila kitu. Akubali. Classics, unajua classic inachagua watu, au sio?
Wazee wa kazi.
Nakubali, nakubali, kazi kazi, au sio? Bwana, big up sana.
International driver.
Kuna mdogo wangu bwana ndo nimekuja kumchukua hapa. Niambie wewe mtu.
Ndio hapa.
Ndo huyu bwana, niambie shwari. Uko poa eh?
Shari. Sio msumbufu.
Vipi, hajasumbua eh? Mpole kabisa eh? Fresh ndo nataka nimpe vitu vya kiadiko yani.
Ndio maana
Kishajua tu bwana huyu sio mali peke yake, yani ni mali ya mtu. Kaa naye mbali. Hicho cha kwanza. Cha pili, tungi, pombe. Ushaona bwana, pombe bwana haukatazwi kunywa, lakini wala mimi siwezi kukukataza kunywa, lakini yani
Sipe kipaumbele.
angalia unakunywa, usiipe kipaumbele kwa sababu wewe umekuja kutafuta. Umeona eh? Wewe umekuja kutafuta, alafu pamoja na kuja kutafuta kuna maisha mbele yani ya baadaye. Kwa hiyo kwa mwanzo kama hivi yani sikushauri kabisa uendekeze pombe, yani mtungi kula, mtu amekupa hela yake, atakwambia bwana hii hela bwana ifike bwana, au hela nitaichukua wiki, mwisho wa wiki. Jitahidi ndugu yangu hela ipatikane. Uaminifu, ushaelewa, trust. Unaona trust zinahitajika sana maisha haya. Umeona? Shehe, salamu alaykum. Poa poa. Okay. Umeona bwana. Kwa hiyo kama mimi sijisifii, lakini sina madeni na mtu yani kusema yani nchi hii. Umeona? Labda tumefanya kazi tu, mimi ndo nadai watu. Ushaelewa vizuri. Na sijataka kufanya plan B kwa sababu mimi sio mtu wa hivyo. Tuwai. Ya habari mpenzi mtazamaji, kama unavyoona au sio bwana? Ya kwa majina naitwa Mzona Classic, wengine wananiita Adam the First Man, wengine wananiita Kazi Kazi, au sio bwana? Ya nimepigiwa simu hapa na ndugu yangu Bwana Eriki, ametoka nyumbani Tanzania, au sio bwana? Amependa kuja kutafuta maisha huku, kwa hiyo mimi ndo host wake, au sio bwana? Mimi ndo nitamsimamia, mimi ndo nitamuongoza. Na hapa sasa hivi mimi ndo naelekea kwenda kumfuata, au sio bwana? Kwa hiyo nitawaambia tu, nitawaambia, umeona, nitawaambia kwamba nimeona gari nataka niidandie. Kwa hiyo nitawaambia itakavyokuwa na mtaona, au sio? Hapa namfuata nione atakuwaje yani. Nakutana na maboi hapa, inakuwaje ile ile mambo yanaenda, au sio?
Oya vipi? Poa, shwari chu kama kawa.
Kama kawa vitu vinaenda, au sio?
Kesho.
Naona leo weather kidogo, the weather is crazy today eh?
The weather is weathering achuzi.
Eish.
Kama bongo achuzi.
Kama bongo yani, nakubali nakubali.
Nambia.
Fresh, wauni wapo hapa nyuma, au sio?
Makwinya hapa.
Nakubali nakubali. Nataka nimcheki mbongo.
Manje.
Hello, you right? What are you selling? Naona pale hamna kitu kizuri chochote ambacho nimekiona. Nimekuja kwa tajiri yangu hapa. Tajiri, sema.
Swali vipi?
Mambo anasemaje?
Ah, tunashukuru Mungu ndugu yangu.
Naona kuna nukia utuli tu hapa golini kwako, yani hatari hatari.
Unajua tena mambo yetu haya. Umeona ndo mambo yetu ya South Africa haya.
Au sio? Vipi lakini shwari?
Tunashukuru Mungu.
Mambo yanaenda au sio?
Alhamdulillah tunakimbizana kimbizana na maisha yetu ya South Africa.
Kweli kabisa, kweli kabisa bwana. Waambie bwana unaitwa nani? Maskani wapi Bongo?
Ah, mimi kwa jina bwana napatikana Mbande. Mbande ndo makazi yangu.
Au sio?
Mbande mwisho karibu na Chamazi.
Akubali.
Ehe, ndo ambayo anapopatikana.
Hii gari sio inaenda mjini.
Tumekuja maisha yetu ya South Africa haya, tuje kukimbizana kimbizana ili mradi tupushipushi nyumbani.
Mambo yanaenda lakini, au sio?
Lakini mambo tunashukuru Mungu, alhamdulillah, kupambana kwako ndio unapokula.
Au sio?
Ila ukiwa upambani
Ala, 1 for 10.
Say hi to wherever you are coming from.
I'm come from Zimbabwe. I'm an intelligent guy.
You're from Zim.
I'm educated, but I don't have money.
You don't have money. Then you are not educated.
Yeah, but I'm educated.
Oh, you are educated. Your education never make you. Your education is not helping you. Sure. Naona Mnyamwezi ametembea, wanakishangaa bwana kikamera changu hichi. Wanaona ni kadogodogo afu kana power sana. Hapa hivi nikitaka kama, kwa sababu nafikiria ku request, alafu nafikiria pia kama vipi nipande tu nani daladala hapa. Kwa hiyo niko na mawili hapa kichwani. Swala sio kuchanganua, yani swala ni kwamba mimi niko tayari kwa vyovyote vile yani. Kwa sababu nikipanda daladala content vizuri inakuwa inaenda vizuri. Nikisema ni nani nipande basi, nipande hiyo taxi pia inakwenda vizuri. Nikamwambia
hapo naenda kumchukua wapi? Town hapo.
anaenda kumchukulia pale stendi za Classic Bus.
Kaja na basi la moja kwa moja.
Katoka Bongo moja kwa moja straight.
Mabasi ya moja kwa moja yenyewe kama mazuri yani.
Sana. Anasaidia, anakuwa apatipati ule ushamba ushamba mwingi yani. Kwa bana ndo hivyo wadau wangu, au sio bwana? Mimi ndo naelekea town. Naenda kumchukua ndugu yangu, muona bwana amekuja na basi kutoka nyumbani, au sio bwana? Kwa hiyo hapa huu mwendo naenda namchukua, alafu nitapiga piga naye ruti pale nani, twende sehemu tukale kwenye hoteli za Wasomali pale tukifinye cha ubwabwa vizuri.
Ningekuwa nimetoka na hela hapa, ningekuwa nimetoka na hela hapa, ningekuwa
Alafu nimlete mtaani kidogo apige maji. Akishapiga maji ndo hapo sasa apumzike kidogo, kama atalala, kama atasema mwenyewe anataka nini atafanya, alafu kuanzia kesho namtia mzigoni, au sio bwana? Alafu tuone yani. Mimi nakula daladala jamani, wadau hapa. Kwa hiyo ngoja nile zangu daladala hapa aka taxi. Magari hayo ndo navuka. Then tawaonesha kila kitu. Yes, sona Sanbonani. Tanko.
8
It's how much?
70.
Is this going to be enough for four?
Ngiyakufonela ifoni awuyibambi.
Sorry. Don't change here.
4 yeah. 4.
Yeah, four. 7, 8. Change. Change is in you. So I must give you. All right. Don't you have 100?
Hey, ushaya Soma.
Is that a 20? Let me give you this.
Uzolunga lapha. Uzoba right.
No, ngifuna ama-coins. Ngangile mali ngifuna change.
Nalo ngathi akanawo.
Ama 5 rand akana.
Yes baba. Awuthi amakhoni lapho.
Can I have that one? Give me that 5 rand. I've got a change here.
Akanawo. Nami nje la.
Okay, give me my 1 rand.
R1.
Oh, you will give me. Okay, thank you.
Hayi ngiyamthenga apha siyayidlula.
Nafikiri mimi ngoja nishuke hapa pia. Ngoja nishuke zangu hapa.
Tie mwanangu Rasta. Mzee wa kazi hadi matunda sasa hivi unauza yani.
Hamna, kuna mtu kabisa kayacha mzigo hapa niambie.
Niambie shwari lakini mambo yanaenda.
Wema. Kama kawaida.
Mimi nakupitia tunakusalimia bwana.
Haina noma baba. Bibi.
Mambo yanaenda au sio? Poa poa. Ya kama unavyoona nimedrop kwenye ndinga tu, nimemuona ndugu yangu hapo Rasta. Rasta anakimbia interview Rasta. Kwa hiyo inabidi nimfuate na vlog. Maisha mengine yaende yani. Ya dah bana noma. Noma yani kama unavyoona movement kubwa. Na asili ya hapa ni lazima uwe una speed yani. La sivyo watu wanakutamani. Huku ndo hivyo. Maduka maduka ya vitu mbalimbali. Nguo za wakina dada. Akina dada wenyewe ndo kama hao mnavyoona. Noma. Ngoja nitanue bwana. Sorry. Sorry. Shangazi bwana da. Jamaa anapiga piga usafi, kumbe ndo asubuhi watu wanaanza kuamka amka. Umeona? Ndio bana ndo Joburg, na huku kote kuna maduka ndani humo. Vitu vya jumla na reja reja. Wengine wanauza mifuko. Umeona bwana. Mimi hapa ngoja ile kitu cha nani? Kitu cha daladala tena. Nikamfuata mwanangu yani. Sija akasema oh, umenikimbia. Unajua zile. Ah, kamziki kazuri yako. Sema ndo akachelewa kunipa strike sasa. Yaani noma. Ndinga lingine lo hapa ndo tunapandaga gari kwa queue yani. Kwa foleni. Sorry sisi. It's going to Oriental Plaza. Not Oriental. All right. Hapa ni mwendo wa Oriental Plaza. Ngoja nisalimie wauni pale kwanza maskani. Kama mnavyoona hizo kadi kadi nini. Ngoja nisalimie wauni hapa kidogo. Maskani kubwa hii tunaenda naenda kwa chora chora. Nione show show king. How's it? You all right? Good good man. Awe. Naona kama hivyo vi nani nani. My boss lady. Ah, you are enjoying. How's it? How is life? How is everything?
It's okay.
I see, I see. Kama mnavyoona matunda hapa nini. Niko kwa mzee wa Ngamiani, yani huyu vyatoka tu. She salama. Mambo anasemaje? Ile ile oye. Namna gani? Ile ile. Au sio? Niambie mzee wa Ngamiani, naona mapema sana wadau hata hawajafika fika eh. Bana Ngamiani, naenda nani mara moja nitarudi. Poa poa. All right, I'll see you ne. Poa poa. Naona watu hawana energy kabisa yani leo. Sijui ni alafu sasa sio siku mbaya yani. Ingekuwa Jumanne sawa, lakini kwa leo ya bana, kama mnavyoona nimefika hapa. Hapa ndo Oriental Plaza. Na ndo nataka niingie. Nahisi kuna kidogo kuna vifoleni foleni, nahisi ni sababu ya hii wanakimbia hawa. Leo ni Heritage Day, leo ni holiday. Leo ni sikukuu ya Heritage Day. Kwa hiyo ndo maana wanafanya kama hiyo ceremony kwa kukimbia. Na hii ndo mall ya Oriental Plaza. Mall ya Wahindi wengi wanapatikana hapa. Na huku niko kama tuseme Uhindini yani. Uhindini na mambo mengi yanaendelea. Brother, I greet you. How's it?
Sharp.
Good, good. I see you are dressed into form. Everyone is dressing red. Leo. Might I know what is happening?
What?
Can you tell me what is happening? You guys are all dressed in what is happening?
We are doing running up, sir.
Oh, running for Absa.
Yeah.
Is it involved with Heritage Day?
Yes.
Or is based on Heritage Day?
Yeah.
So anyone can run, or it is specific for people who are working in Absa or people who are having Absa account, or what is it
No, anyone who interested for running.
for running?
Yeah.
Oh, but it was already planned.
Yes.
Okay. But your names are?
Cut.
Katro. All right, I'm just vlogging around, so I see you guys. I say, let me just say hi to you.
Okay.
All right, thank you, brother.
Yeah.
All right. Yeah, bana, hawa ni watu wa Absa. Ni watu wa Absa na yani watu wenye account za Absa, watu wanaofanya kazi Absa ndo watu ambao wako kwenye hiyo race, wanakimbia kama marathon kibongo bongo, lakini leo ni Heritage Day. Kwa hiyo ngoja nikimpata mtu mwingine nitamuuliza kuhusu hiyo Heritage Day ni ina maana gani kwa nchi ya South Africa. Umeona? Ngoja nimtafute dada mmoja mkali afu nimsingue pale. Na yule pale amezubaa. Wako wengi. Wako wengi, ngoja nimtafute. Na hisi wamemaliza. Lakini ngoja nimjaribu kama atakubali. Hello Sisi.
Hello, Kapinjani.
You're right. Good, good. My name is Adam. I'm just vlogging around. I see you guys are all dressed red. I just want to know what is happening.
We were doing the 10-kilometer Absa Run Your City series.
Okay.
There was Tshwane, Joburg, and Durban, and so this is the Joburg one.
Oh, so you have finished 10 kilometers, really?
Mm. Yes, yes, I did.
But you are not sweating. You are, eh? You are fresh.
Because I've been studying.
Oh, really?
Yes.
So when did it start? At around what time did you guys started running?
At 8 8 a.m.
At 8.
Yeah.
Okay.
Batch A started at 8, and then you go batch by batch depending on
I can see the brother is still warming up. Huh?
he's stretching.
Okay. So I just want to know, is it involved with the Heritage Day?
Not that I know of, but I think it was just a coincidence.
Uh-huh.
But it happens all the time because in other cities it wasn't related or in associated with Heritage Day.
It happens. Oh, so
Yes, it's a series that happens I think every year in different cities.
every year. Oh,
But for Joburg, it happened today on a Heritage.
all right.
Yes.
So like me, I don't have a Absa account. I'm not involved with Absa in any way. How is it? How can I be also in the race next year if God bless?
You don't need to be on the Absa. You don't need to have an Absa bank account. You just look out for the announcement of, and then you buy the tickets online.
Oh, okay. So if I buy a ticket, I will get the clothes and everything.
Yes.
Wow, that's nice.
Mm.
So you are a South African?
Mm. Yes, I'm South African.
From which side?
I was born in KZN.
KZN.
I moved here a couple of years ago.
Oh wow.
Mm.
Maybe say hi in your language.
Where, but where is this vlog going?
This one it's going on YouTube. I've got a channel, so I'm vlogging around today. Unfortunately, I just met you guys are running, so I just get curious. I wanted to.
Oh, you are not in the thingy.
No, I was not.
Oh, okay.
I was not.
Oh.
I just dropped. Then I say, ah, let me just ask a nice lady, because I had a conversation with another dude there.
Mm. Mm. Mm.
He's a man, so just wanted to hear from a female.
Mm.
Yeah.
Mm, okay. Well, Sanbonani, igama lami nguNomfundo.
Okay.
Run the race next year.
Next year.
Yes.
All right, I'll be there.
Okay.
All right, thank you so much. Okay. Ya, kama unavyoona usio bwana sister huyo ameongea kuhusu na hiyo race yao. Na washikaji wale pale wengine wameongea pia. I mean, watu wameongea, wamekuwa tu wako kwenye nani. Unaona masista du kama hao. Mimi naingia zangu mall hapa Oriental Plaza niangalie vitu, huduma. Yeah, I see, I see. When I get married, I'll come. Umeona, kwa hiyo Oriental Plaza hapa ni mostly watu wa kutoka India, umeona Waarabu, hata watu weupe pia wanakuja. Kama mnavyoona watu weupe nao pia wapo. Unaona ni kiwanja yani. Unapoambia South Africa ni kubwa, South Africa ni nzuri, ndio vitu kama hivi. Kwa hiyo una mingle na watu tofauti tofauti hapa, mafundi simu, Ukijua kutengeneza kachori kachori, bagia, umeona. Alafu leo ni holiday, ni Heritage Day. Kwa hiyo nataka pia nijue, nichunguze, nione our Heritage Day wanakuwa. Unaona anauza uza vitu hivi. Sure. Kwa hiyo nataka nione tu, ukitaka kanzu kanzu, ukitaka marashi, unaona ni sikukuu. Sikujua bana. Yaani jana kuna mtu niliongea naye, naona hiyo ndo naingia sasa kwenye main. Huku kwingine ni maduka ya nje. Unaona. Naingia kwenye main. Hapo wanauza hizo spices. Unaona. Wanauza vitu mbalimbali. Kuna maduka hizo spices za viungo vya pilau. Hello sir. Naona anauza 50. Hizi nzuri hizi za kutoa shavu. Zote futa hili.
How's it?
Good, good boss.
You good?
Good, good.
Are you videorizing?
Yeah, I'm just vlogging for myself.
But it's not allowed.
Okay, it's fine. Kwa hiyo basi jamaa, naona security ameletea uzushi. Anyway, it's fine. Kwa hiyo security ameletea uzushi, lakini ni kiwanja ambacho kuna mambo mengi kama mnavyoona. Oriental iko na vitu vingi, naona kuna vitu vingi na mambo ni mengi yanaendelea hapa, maduka nini. Hapa tena anafanya tu ubishi, nafanya ubishi kwa sababu wabongo ubishi ndo wa kwetu, wabongo ubishi ni wa kwetu. Kwa hiyo niking'oka hapa mtaning'oa, mtanibei. Kuna vitu ni dude kubwa, yani dude kubwa kama unavyoliona, dude kubwa. Hello, dude kubwa kama unavyoliona. Nitaka niwapitishe kwenye duka la baruti, lakini sasa ndo uzushi kule, inabidi nikimbie mbio nyingi, inabidi nikimbie mbio nyingi, lakini kama huko kuna huduma nyingi sana ambazo most of the time zinani uzushi mwingine. Ngoja nipasue tu hapa naoneshe maduka mbalimbali. Na kuna ATMs hapa za kutoa hela, ukitaka mapazia, maketeni, unaona, ukitaka mashombe shombe ndo huko. Bado tu kuna mentality yao ya ujinga ujinga, lakini sio kesi, as long as nimewapitisha, mmechungulia kidogo. Suti mimi nanuaga hapo Italy, umeona hiyo 10 na hapa ndo nachukua suti za kwangu, ni kesi nikitaka kwenda kuvunja sehemu, umeona, nikitaka kuvunjika, maana sometimes inabidi uvunjike. Nikitaka kuvunjika au wanasema aka kuoga, ndo nakula suti zangu bana. Mimi ndo natoka naelekea hapo Classic Coach kuangalia hiyo basi kama imeshafika. Umeona, ndo nimetoka hapo kwenye hall, kwenye hiyo mall kama mnavyoona matunda hapo. Let me just come back. Amwone, you're right. Nataka nichukue matunda pale, lakini sasa naona tena kuanza kubeba mitunda. Unaona eh? Matunda napendaga kula sababu yanakuwa ni raw, wanasema ni raw. Yani ni kitu original. Kwa hiyo Inakuwa inasaidia kwenye kujenga mwili. Na hizi ni gari za kurudi mjini.
Bana mateko yazi.
Gari za kurudi mjini. Anyways, leo hamna jua kabisa. Leo hamna jua kabisa. Na hii ndo stendi yetu ya mabasi ya kutoka Bongo. Sasa hivi Bongo wote ndo njia zao hizi. Lazima waje kupanda gari Classic hapa. Sure guys. I know you are the ones representing the Classic bus. Eh? Kama mnavyoona hao jamaa, oh, I want to see your logo there. You are one of the members. Chief, you're good.
Yo.
You're right.
Right.
I'm happy to see you. Vipi, fresh?
Fresh.
Watu wapo eh?
Ajabu. Ajabu.
Wapo eh? Okay, ngoja niwasalimie. Gari nasikia iko.
Otili
Hapo, hamna noma. Nasikia gari bado haijafika eh?
Bado.
Iko Pretoria kitu kama hicho. Sababu kuna mtu nimekuja kumpokea, kwa hiyo nataka ni poa, ngoja niwasalimia. Kama mnavyoona nimekuja hapa ofisini, nimewahi nahisi. Nimewahi kidogo. Na leo nimemkuta tajiri. Shosho boss, how's it? You're right.
Cool.
Niambie, uko vizuri?
Poa, wewe. Salute.
Ah, bwana huyu jamaa huyu lazima anaendesha gari, yani huyu dereva huyu. Mbona amekomaa hivi?
Hamna ndugu yangu.
Niambie, kwema?
Safi kwema.
Mambo yanaenda?
Salute.
Uko vizuri?
Babu.
Ushanitambua?
Kumbushe kidogo.
Eh?
Kumbushe. Jaribu.
Haya bwana, mimi nimemuona ndugu yangu Osama hapa. Mambo vipi ndugu yangu? Uko vizuri? Bana, kama mnavyoona hapa tumefika kwenye Classic hapa, au sio bwana? Hapa nimekutana na brother Majani hapa, au sio bwana? Yaani huyu kwenye sekta ya usafirishaji na kila kitu, au sio bwana? Huyu hapa kitambo sana Johannesburg hapa, au sio bwana? Brother Majani vipi lakini?
Safi kabisa ndugu yangu. Kazi kazi.
Nikashtuka nikasema ah, kumbe Majani Simba. Nimekuona kwenye nani bwana?
Simba lialia kabisa.
Kwenye mapokezi ya Simba.
Simba lialia.
Eh? Kuna mtu hataki kuonekana, ngoja tumfiche, ngoja tupige kwa huku.
Familia hii. Familia Simba ni familia yangu bwana.
Simba familia eh?
Familia.
Nakubali. Na sisi unajua Simba, hata kama sisi tunashabikia timu nyingine au hatuna timu, lakini chochote kinachotoka nyumbani Tanzania, umeona, sisi tuna support. Ila tu ile siku imetokea kama mimi nilikuwa kuna kazi nilikuwa nayo, kwa hiyo sikuweza kutokea, lakini mafans wa mpira wote, umeona bwana, mtanisamee kwa hilo, lakini tuko pamoja na hamna tatizo lolote yani. Mimi timu zozote timu zangu yani.
Kazi kazi tunakusamehe.
Au sio?
Tunakusamehe sana. Na najua kama sio kutingwa tungekuwa pamoja.
Tungekuwa pamoja eh.
Tungekuwa pamoja.
Nimeona pale mko na mheshimiwa balozi na wadau mbalimbali na nini. Umeona?
Wote tulikuwa na wachezaji, balozi, viongozi wa Simba.
Viongozi na viongozi wa hapa Afrika Kusini pia.
Tunashukuru Mungu wote na viongozi wa Takosa nani wote tulikuwa nao.
Au sio?
Yeah.
Nakubali. Bana, mimi nimekuja leo bwana, nimekuja kumpokea ndugu yangu. Umeona bwana, anatoka Bongo. Na kama hivyo unajua mimi mdau wa Classic, kwa hiyo Classic nimeisupport kwa one way or another. Ndugu yangu nimemwambia wewe usipate tabu yani. Moja kwa moja kutoka Tanzania, umeona Dar es Salaam pale kachomoka kafika hapa. Umeona, yani ndo ameingia, yani amenipigia simu sasa hivi ndo anaingia Johannesburg. Kwa hiyo ndo maana hapa nimetoka nje nasubiri tu gari ifike ingie.
Hapa nafikiri kama dakika 3, 4, 5 watakuwa washaingia.
Ndio.
Classic kwa kusema kweli number 1 sasa hivi kwa South Africa to Dar es Salaam.
Hamna mpinzani.
Tunasafirisha abiria wote kutoka South Johannesburg to Dar es Salaam, wanaokwenda Nairobi, Kampala, Burundi, Rwanda, Uganda, wote tunawasafirisha na mizigo yao.
Nyumbani hapa. Sawa sawa. Nimesikia kuna badiliko kidogo, mmesema sijui kuna mabadiliko ya bei. Hii inakuwaje? Hebu niwekee wazi vizuri.
Bei tumebadilisha kwa sababu tulikuwa tumetoa ofa.
Ndio.
Tulitoa ofa kutoka Februari mpaka Agosti. Tulitoa ofa kwa randi 2000. Sasa hivi tumeongeza, imekuwa ni randi 2500, lakini mzigo umebaki bei yake ni ile ile randi 30 kwa kilo.
Ndio. Kwa kilo.
Kwa hiyo na abiria wetu kusema kweli wameridhika na bei ile, kwa sababu tuliwapa ofa muda mrefu, wameridhika sana na ile bei.
Okay.
Tunashukuru Mungu, tuko nao pamoja, tunashirikiana kuwasafirisha na wao wamefurahi kwa huduma zetu nzuri.
Ndio.
Nashukuru Mungu sana. Najulisha Tanzania wote, wa Kenya, wa Uganda, usafiri upo wa uhakika wa kutoka Johannesburg mpaka Dar es Salaam na kutoka Johannesburg mpaka DRC Congo Lubumbashi, bado ipo kama kawaida, na mizigo tunasafirisha vile vile nchi zote hizo.
Ile trip ya Kongo bado ipo eh? Okay. Sawa sawa. Nataka kitu kingine niulize, nataka kujua, umeona. Kwenye upande wa umesema nauli zimepanda kutoka randi 2000 mpaka kiasi gani sasa hivi?
2500, randi 2500, 500 tu.
Kwa hiyo umeongezeka 500 tu. Bwana, 500 ya U yani, kwa sababu unatoka moja kwa moja, unaepusha zile up and down za kubadilisha makonda, za kubadilisha madereva, za kubadilisha magari, kuhamishahamisha mizigo, umeona. Hii hapa unatoka Johannesburg moja kwa moja mpaka nyumbani kabisa, umeona bwana, Dar es Salaam nyumbani Tanzania. Na ukitoka hapo unaweza ukaunganisha sasa kama unataka kwenda sehemu nyingine, labda unataka kurudi, kwa sababu si inapita Mbeya. Inapita Mbeya, inapita Morogoro, Iringa,
Inapita Mbeya, Iringa, Morogoro, Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Kwa hiyo kama labda unaenda Arusha, Moshi, pale ukifika zako Dar es Salaam unaweza ukaunga, au ukifika zako Iringa unaweza ukaunga pale, au sio?
Mara nyingi wengi wanaenda moja kwa moja mpaka Dar es Salaam, wengine wanashukia Iringa, wanapanda basi ya kwenda Arusha.
Mpaka Dar, Arusha. Oh. Bwana, classic ndio hiyo inaingia bwana nyumbani yani. Kama mnavyoona yani hiyo hapo hiyo. Hiyo ndo classic. Niko hapa nampokea mgeni wangu. Kwa nitakucheki. Mwambie arudi. Poa poa. Bana, classic hiyo, classic coach hiyo. Ndio inaingia kama mnavyoona bwana. Chuma kimetoka Bongo hicho yani. Chuma kimebeba wasafiri kutoka Bongo yani, au sio? Kama mnavyoona yani. Umeona dude hilo. Oyo sana tu. Bwana Lokonda yule pale, au sio? Nakubali, nakubali. Oyo, wadau wameingia hao bwana. Wadau wameingia, watafutaji wameingia, wafanya biashara wameingia, au sio bwana? Kama unavyoona kazi kazi, niko hapa nimekuja kumpokea ndugu yangu, au sio bwana? Nimpe somo yani la Afrika Kusini kukoje yani. Huyu ndo anaingia kwa first time yani fresh wanasema. Ya, kwa hiyo ndo huyu hapa jamaa. Mtamuona hapo anashuka, au sio bwana? Namuona kiongozi majani pale anapakisha gari yani, watu watulie yani. Au sio? Ya, kama mnavyoona chombo hiyo. Chombo ndo inapaki hiyo. Na naona suka anaweka mbwembwe mbwembwe zote, tuko classic hapo. Naona suka na hii utaiona kwenye TV kabisa hii. Hii sio ya kurusha hii. Nakubali. Bwana jamaa ashaanza kuomba shoti, anakubali yani. Piga poda kila kitu yani. Si unajua Makonda wanakuwaga watu wa vituko vituko sana, kwa hiyo ananizingua tu hapo. Kwa hiyo ndio hivyo, jombo limeingia hilo. Wadau ndo wamefika hao, au sio bwana? Ndo wameingia hao, wameingia kutoka mjini Dar es Salaam, kutoka zao Bongo yani. Kama mnavyoona wanashuka hao. Sho sho, oyo kama kawa. Karibuni bwana. Oyo. Mabaharia wameingia, mabaharia hao, au sio? Niambie kiongozi, poleni bwana.
Sisi tunashukuru Mungu tumefika salama.
Au sio? Dereva hajaleta uchizi barabarani.
Hamna, Mwenyezi Mungu kaleta wepesi, mitihani ya kawaida kama hivi kaleta uchizi wowote.
Fresh kabisa. Au sio? Nakubali, nakubali. Yes.
Kazi kazi.
Au sio?
Madereva wangu ndo hao.
Madereva hapa hawajaleta uchizi barabarani. Fresh kila kitu. Nakubali. Classics, unajua classic inachagua watu, au sio? Nakubali, nakubali, kazi kazi, au sio? Bwana, big up sana.
International driver.
Kuna mdogo wangu bwana ndo nimekuja kumchukua hapa. Niambie wewe mtu.
Ndio huyu hapa.
Ndo huyu bwana, niambie shwari. Uko poa eh?
Sio msumbufu.
Vipi, hajasumbua eh? Mpole kabisa eh? Fresh ndo nataka nimpe vitu vya kiadiko yani.
Huyu ndio man of the match.
Man of the match.
Safari.
Nakubali. Bwana ndo kama hivyo yani. Kwa bwana amefika ndugu yangu hapa, au sio bwana? Fresh au sio?
Ndio kaka.
Ngoja tuache begi hapa tuenzetu kwanza tutafute msosi sehemu tupige pige story afu tutakuja tunaondoka, au sio? Ngoja tuenzetu tuliache begi kwa jamaa hapa. Tuenzetu. Njoo. Ya bwana ndo kama hivyo mgeni wangu huyu hapa. Bwana salute wadau, au sio? Naona mmefika. Bwana nataka tukale hapo mara moja. Hii begi sinaweza nikaiacha hapa ofisini. Wapi?
Sio niweke hapa ndani kwako ndugu yangu? Hapa pako safe. Aya, poa. Weka tu kama hamna kitu kingine, ni hiyo tu.
Hii na vitambulisho aleta.
Ah, vitambulisho kaa navyo.
Sio nzima.
Vitambulisho kaa navyo. Tunzetu tutapiga piga misere. Alafu kwa kila kitu kilikuwa poa, au sio? Ilikuwa mzuka eh? Sawa sawa. Bana ndo umefika. Karibu kiwanjani. Eh bana majani eh. Ngoja kwanza nikamtembeze kidogo hale, alafu tunakuja tunachukua mzigo wetu tunaondoka. Poa poa. Eh bana Masuka, saluti. Kama mnaona. Hii utaiona kwenye channel yangu ya KazikaziTV. KazikaziTV. Ngoja nikupe kadi. Hiyo kadi yangu. Ngoja niwape kadi hapa wadau kidogo. Mdau huyu hataki kuonekana bwana. Hiyo kadi yangu.
Haya, bana, mimi nafuatilia sana.
Unafuatilia? Poa poa, nitakutumia basi. Poa poa. Naambie mzee wa kazi. Yeah, sure guys. I was receiving this guy, now it's fine. Yeah, bwana da noma sana. Tanzetu bwana tukatafute sehemu tule.
Sawa.
Alafu tuangalie mipango, yani ndio shaingia kaburu yani hapa.
Ah, kweli.
Naona begi yetu pale da nimeiacha lakini sijapenda.
Ah, pale
Lakini kwa kuwa mwenyewe ndo kaniambia yule jamaa, hamna shida.
ya kweli.
Kwa bana huku ndo wanaita Mayfair.
Ah.
Huku wanaita Mayfair. Mayfair huku wanakaa sana sana Wahindi
Ah.
na Waarabu Waarabu, Waislamu Waislamu, ndo mitaa yao hii.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo na Wasomali pia.
Ah, okay.
Wasomali pia wako huku.
Sawa sawa.
Aha. Na hisi niliwahi mimi kufika.
Ndio.
Niliwahi kidogo. Tuanze. Salute.
Hamna bodaboda huko.
Ah, huku boda boda hamna huku. Ah,
Huko magari tu.
huku ni Bolt. Huku mara nyingi Bolt na Uber, InDrive ndo vitu ambavyo
Okay. Mm. Vipo.
vinasebenza. Naona maduka maduka ya nani ya. Kwa hiyo bana, sheria za huku mara nyingi inabidi uwe na misimamo.
Sawa sawa.
Huku kitu cha kwanza kinachowaua wabongo wengi ni mademu.
Ah, okay.
Ushaona bwana.
Eh.
Ushajua huyu bwana, huyu demu wa mtu au huyu mke wa mtu,
Ah.
yani kaa naye mbali. Ushaona wenzetu. Ushajua hii mali ya mtu, huyu bwana, huyu demu wa mtu au huyu bwana, unaona chapati hizo.
Ah.
Ushajua tu bwana, huyu sio mali ya, sio mali peke yake, yani ni mali ya mtu. Kaa naye mbali.
Sawa.
Hicho cha kwanza. Cha pili, tungi, pombe. Ushaona bwana, pombe bwana haukatazwi kunywa, lakini wala mimi siwezi kukukataza kunywa, lakini yani usi
Sipe kipaumbele.
angalia unakunywa, usiipe kipaumbele kwa sababu wewe umekuja kutafuta. Umeona? Wewe umekuja kutafuta, alafu pamoja na kuja kutafuta kuna maisha mbele, yani ya baadaye. Kwa hiyo kwa mwanzo kama hivi, yani sikushauri kabisa uendekeze pombe, yani mtungi kula, lakini usiupe priority kwa sababu utakupotezea. Unaona mtungi, yani watu wengi sana hapa wamefeli kwa sababu ya mitungi. Watu wengi wamefeli kwa sababu ya mitungi. Watu wengi wamefeli kwa sababu ya wanawake za watu. Cha tatu, tamaa.
Sawa.
Umeona tamaa hiyo, unaweza ukawa na tamaa ya maisha. Umeona? Kuna tamaa ya maisha na kuna tamaa ya ndio hivyo, tunarudi tena kwa wanawake.
Ah.
Unaona, kwa hiyo mademu wako wengi, wapo wa Kibongo, wapo wa South Africa, umeona, wako mataifa yote.
Sawa sawa. Sawa.
Hapa ndo kuna wanawake wazuri na wa kila taifa wako hapa. Umeona bwana. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi kama host wako au kama kakako naweza nikakwambia uwe nacho makini.
Sawa.
Apart from that, maisha mengine yote ukishaweza kuvimudu hivyo vitu, mtu amekupa hela yake, atakwambia bwana, hii hela bwana ifike bwana, au hela nitaichukua wiki, mwisho wa wiki.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sawa.
Jitahidi ndugu yangu, hela ipatikane.
Sawa.
Uaminifu, ushaelewa, trust.
Ya,
Unaona, trust zinahitajika sana maisha haya.
sawa.
Umeona? Shehe, salamu alaykum. Poa poa. Okay. Umeona bwana. Kwa hiyo kama mimi sijisifii, lakini sina madeni na mtu, yani kusema yani nchi hii.
Sawa.
Umeona?
Ndio.
Labda tumefanya kazi tu, mimi ndo nadai watu.
Ah, okay.
Ushaelewa vizuri.
Ya.
Na sijataka kufanya plan B kwa sababu mimi sio mtu wa hivyo. Tuwai hapa tuvuke. Ushaona? Kwa hiyo most of the time hivyo ndo vitu ninavyokuambia, sentensi za mwanzo nazokuambia za kibabe kabisa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hivyo tu. Vipi lakini safari ilikuwaje?
Ah.
Naona unachekelea tu baharia huko. Amka bwana usingizini bwana, huyu jamaa ushafika ujue. Yaani baharia namuelezea anacheka tu, sijui hata kama ananielewa.
Ah, nakuelewa.
Bado yuko usingizini, huenda labda anajua bado hajafika. Bado ushafika bwana.
Sawa sawa.
Ushafika Kaburu, na hii ndo Kaburu, na hapa ndo uko Johannesburg, hapa ufeli maisha, yani uko na mimi utashi, yani wewe mwenyewe tu.
Ndio. Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo kama mchongo ni kuanzia kutengenezea mazingira wewe mwenyewe tu.
Sawa.
Kesho ukiamua ulale au ukiamua kwenda kazini ni wewe.
Sawa sawa.
Aha.
Yeah.
Au bado uko usingizini ndugu yangu?
Hamna, usingizi lazima ukate mpambane.
Si unasikia hali ya hewa mwanangu ilivyokuwa iko tamu, ituvuke tu hapo.
Ya.
Na hapa pia hapa madereva ni vichaa.
Ah.
Kwa hiyo unapokuwa unavuka kwa akili.
Sawa.
Nataka twende tukale msosi kwa Wasomali pale, tupige dishi za kwenda yani.
Ah, okay.
Yaani ukitoka
Yeah.
hapo mwenyewe useme yes. Hapa brother nimekula yani. Si unajua mgeni siku ya kwanza lazima apate mapochopocho yani avunje sana yani.
Narudi, narudi. Yeah.
Oye wadau salama? Kama kawa au sio? Wadau hao bwana. Kwa hiyo ndo tunapita hapo, wengine vimeo. Ngoja bana. Wengine wana misala wanakimbia kamera. Wengine wanaleta pozi tu. Sasa wewe una hata milioni randi. Unakimbia kamera kweli? Unakimbia kamera wewe umefanya kosa gani? Ah? Kwa hiyo bwana ndo hivyo. Mimi sijamkimbia jamani, fresh huyu nimempokea. Maana watu wanawakimbiaga. Mtu wai kama tutapita hapa. Maana kuna truck hilo. Pita tu.
Ah. Eh, anaendesha mtaka.
Anaendesha mdada. Kwa hiyo unashangaa au sio?
Ah, hii bongo hii haipo.
Bongo hamna hiyo.
Ah, hamna.
Kuendesha wachache sana au sio?
Kama ipo ni wachache sana. Eh.
Nakubali. Ya, kama unavyoona yani. Niko na mzee wa kazi hapa. Akiharibiki kitu, hii ndio Shoprite kwa nyuma hivi unaweza ukaingia hapo Shoprite ukanunua nunua mikate nini.
Ah.